Hali yetu ndani ya civil service sio nzuri sana. Tunasifiwa kwamba adjustment tulizozifanya awamu ya tano kidogo zimekuza heshima ndani ya civil service. Heshima iliyokuzwa ni heshima ya woga, kwa sababu kulikuwa na Simba wa Yuda ambaye alikuwa ukimgusa sharubu anakurarua. Lakini hata hivyo hatukukua kivile. Heshima inayotakiwa iwe ya moyoni. Kila mmoja awe na itikadi moyoni kwake kwamba mimi ni mtumishi wa serikali, majukumu yangu ni haya, laini yangu ni hii, sitakiwi kuvuka huku. Kila mmoja aheshimu laini ya mwenziwe. Hicho tunakosa serikalini. Unaangalia leo kila siku unasikia waziri kaparurana katibu, katibu mkuu kaparurana na naibu wake, naibu sijui hamheshimu waziri wake, sijui nani hamheshimu nani. Hakuna hiyo kitu. Nadhani tuna kitu tunakosa pahali. Upande wetu tunakwenda kuimarisha chuo chetu cha utumishi, lakini na chuo chetu cha uongozi, ili kwenda kutrain watu civil service ya Tanzania. Lakini baraza likisimama kwenye sheria na kurekebisha maadili ya watendakazi wa Tanzania, nadhani tutakwenda vizuri. Kuna kazi kubwa ya kufanya, na tunapozungumza growth, watu hawana picture kwamba ukuaji tunaozungumza ni wa nchi kwa ujumla. Kila mtu anajitizama, mimi kwa ujumla niko hapa na kuwaje, niko hapa natokaje, kwanza nitakaa miaka mingapi, lakini nitatoka na nini? Ndicho tunachotizama. Hatutizami kwamba wajibu wangu ni kukuza nchi, wajibu wangu ni kukuza uchumi, wajibu wangu ni kuleta uimara wa taifa langu. Hatutizami hilo, tunatizama tu yale madogo madogo. Kwa naomba mkanisaidie. Uraisi ni taasisi, sio mtu, sio mtu. Kwa hiyo wote tukifanya kazi pamoja, wanaoitwa wasaidizi wangu, tutakwenda vizuri zaidi, tutakwenda vizuri zaidi. Jina letu ni zuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ni kuliharibu, tutaharibu wenyewe hapa. Jina letu ni zuri ndani ya nchi, nje ya nchi. Kwa hiyo kama kuliponda, tutaliponda wenyewe hapa. Niwaombe sana mkanisaidie, mkafanye kazi. Huko nyuma nilisema sitafoka, sitafokea mtu, tafanya kazi kwa kalamu. Nadhani ndicho ninachokifanya. Nitawakumbusha, lakini sitafoka, kwa sababu hata ukinizama sijaumbwa kufokafoka. Na mimi ni mama, ni mlezi, nitajaribu kuwalea, lakini ulezi utakaponishinda nitachukua hatua kali.